Shoga yangu, naona yani
Umesikia? Yaani dili linaenda kutiki.
We. Mimi nilikwambia ni kitu kitakuwa sawa shoga yangu, yani hata usijali.
Mtu mwenyewe hata sio mgumu, yani ndo anaelekea yani.
Nakwambia shoga yangu, halo.
Baba.
Huyu ndio mtoto aliyepotea. Huyu mtoto ndo ametekwa, inahitajika milioni 10 ili apatikane. Mimi nilijua tu. Nilijua wewe uishi drama. Sasa nitachukua hatua dhidi yako. Na huyu mtoto naondoka naye, nitampeleka kwa bibi yake. Wewe umeshindwa kumlea, bibi yake atakusaidia na nitamueleza kila kitu kuhusu wewe.
Shem, bwana nimepita hapa nimekuona.
Unajua nini Shem? Ukikaa ndani unakuta kelele za watoto kuna wakati zinakukwaza. Yaani kuna wakati yani unaona hata vyombo vyenyewe kama vinaongea. Kwa hiyo kuna muda unaamua kutoka nje hapa uangalie tu watu wanavyopita barabarani wanavyopita. Ila nimefurahi sasa kwamba nimetoka nje, kumbe mioyo kama inawasiliana sasa. Nitapata sasa majibu ya maswali yangu. Vipi Shem, ulikuwa unaelekea dukani eh?
Ndio.
Basi tufanye haraka kidogo. Uwahi ulikokuwa unaenda, maana wewe mke wa mtu. Vipi kuhusu Shadi, amefikia wapi?
Shadi mume wangu kamuona.
Kamuona?
Kamuona.
Ah, kamuonaje?
Ulikuwa ni mpango wa Mama Shadia.
Ah.
Mama Shadia ndo kapanga mipango yote.
Ina maana alikuwa anataka kutoa pesa mfuko huku amishie mfuko huku.
Kama kawaida. Yeye alichokuwa anahitaji ni pesa za Mponji tu hapo.
Mwanamke mbaya yule atakufa vibaya.
Yaani anakuja pale anibembeleza Mage, mbembeleze Mponji, ongea naye. Mimi nikajua kweli Shadia katekwa. Kumbe Shadia yeye ndo, yani hizo ni plani zake yeye. Mpaka mimi nagombana na mpenzi wangu, kumbe ni plani zake.
Kweli Biblia imesema iweni na huruma kiasi. Yaani na maana mimi nilikuwa nataka kuleta huruma sehemu ambayo ingeniangamiza na mimi mwenyewe ningekufa na ningepoteza urafiki na Mponji.
Alikuwa anatuchezea akili kwanza wote.
Ujue nini Mage? Kwa jinsi ninavyomjua Mponji, Mponji huwa hapendi ujinga hata siku moja. Yaani kama usipokuwa makini kwa hili swala, kama usipomuomba msamaha au usipoweza kutengeneza vizuri Mponji akakuona kama wewe ulikuwa tu unataka kutengeneza utu, haki ya Mungu atakushusha CV. Mimi mwenyewe kwanza nina hapa nilipo moyo wangu kwanza unaniuma.
Nafurahia kwamba Shadia ameonekana, lakini naumia kwamba nilikuwa nalitetea liadui, li shetani, nilikuwa nalitetea bila kujua.
Hapa ratiba tu hazijakaa vizuri. Natamani nipate nafasi nimuombe msamaha mpenzi wangu.
Hilo ni wazo zuri sana. Fanya katika sehemu yako. Yaani jitahidi unavyoweza. Kitu ambacho ninafurahia hapa sasa kwamba akishafurahi yule jamaa mwendo wa ubwabwa.
Tuombe Mungu sasa.
Ubwabwa. Yaani naamini Mungu yupo kama ameweza kupigania ili kulisimamia hili. Kwanza namwamini Mponji, Mponji kichwa. Yaani yule mwanaume, yaani pale umepata mwanaume.
Naomba Mungu.
Yaani natakiwa hata kama muda wako umebana kiasi gani, yaani ratiba zimebana kiasi gani, mpe muda. Mtengenezee muda, tengeneza mambo mazuri mazuri, weka weka. So unajua tena masuala ya mapenzi ni vitu vidogo tu, yani kwamba onesha kuna vitu yeye mwenyewe tu atakafu muombe msamaha. Ukimwomba msamaha sasa tunaenda kwenye swala la ubwabwa. Wewe ndio kila kitu. Sasa Shem, kwa habari hiyo nimefurahi. Lakini haya mazingira tuliokaa haya, wewe ni mke wa mtu. So unajua bongo eh? Wakipata tu kichwa cha kitabu, story nzima imeandikwa. Wanaweza kajaza hivi tumwakuta wamekumbatiana, so unajua binadamu eh?
Ni kweli.
Harusi yako ikafa kabisa. Na mimi sipendi, mimi lengo langu ni amani kabisa katika maisha yenu na Mponji. Wewe nenda tu ulikokuwa unaenda.
Sawa.
Ila usisahau kutengeneza Mponji mambo yakae vizuri eh?
Yaani hilo ndio jambo la msingi. Akirudi tu naanza naye.
Anza naye. Aya Shem, basi uwai.
Aya kweli.
Aya Shem, bye eh?
Aya bye.
Aya Shem.
Haya.
Kweli zimu likujualo alikuli kwa kuisha. Yaani mama Shadia kusaidiwa vile na Mage, kuonewa huruma mpaka kaka mfanyakazi wa ile nyumba, bado anataka kuendelea kuzidi kuangamiza tu ile familia ya Mponji kweli. Huyu ni shetani.
Bwana ndio hivyo. Mtoto amepatikana. Ilikuwa mipango ya yule mwanamke.
Yaani mama Shadia ni mtu mbaya sana. Kinachoniuma ni kwamba mama Shadia alikuwa anataka kutukorofisha mimi na wewe tugombane. Lakini Mponji, naomba unisamehe.
Ah, Baraka wewe rafiki yangu bwana. Haina haja ya kuomba radhi. Unaomba radhi kwa kipi hapa? Hamna kosa. Kwa sababu wewe lengo lako lilikuwa zuri tu. Lengo lako lilikuwa limejaa kwenye ubinadamu zaidi. Uliumia kama mzazi kuona mtoto anaweza akaharibikiwa na vitu kama hivyo. Kwa mimi hapo sioni kosa ndugu yangu. Na kingine mimi na wewe tumetoka mbali sana. Tukiachana na hili tu, yapo mambo mema mengi sana umenishauri. Hata hili lilikuwa jambo jema. Mimi siwezi kusema baya moja likafuta mema yote ambayo ulishai kunitendea ndugu yangu.
Ujue Mponji, tatizo sio kusema unasema kwamba mimi sina kosa. Mimi kosa ninalo. Ujue hamna kitu kibaya kama mwanaume amepanga mipango yake kwenye ndoa yake, alafu unaenda kumshawishi mke wake kwamba akusikilize wewe, aache kumsikiliza mume wake. Hilo ni kosa kubwa sana. Mimi nimekukosea kwa sababu baada ya wewe ukawa unanikatalia, nilijaribu kumwambia Mage na kumwambia Mage, manake Mage akanisikiliza mimi na akaanza kukupinga wewe, kwa maana itakiwa yeye awe pamoja na wewe. Kwa hilo ni kosa sana kwangu, nimelikosea sana, na ndio maana nasema unisamehe.
Yameisha ndugu yangu. Kwa sasa hivi focus yetu, akili yetu iwe katika ubwabwa.
Lakini Mponji, mama Shadia mbaya sana. Hivi unajua kama angefanikiwa ili swala mimi na wewe, kwa mfano kama wewe ungetusikiza sisi usingekuwa kweli na moyo wa kiume. Wewe una imani ujue Mponji. Yaani wewe una imani. Yaani ujue mimi nina imani lakini naona wewe umenizidi. Ujue mwanaume inatakiwa awe na moyo kama wa kwako. Kuna vitu vingine sio vya kukubali kubali kirahisi. Yaani ulivyowekea msimamo, fikiria kwamba ungetusikiliza sisi, maana yake hizo milioni 10 ungezitoa. Maana yake kama na mama Shadia akikula pesa na harusi isingefanikiwa, maana yake sisi tungekuwa wajinga. Hasa Mponji. Sawa, tujiandae na ndoa. Vipi kuhusu Shadia? Shadia yupo wapi?
Shadia niko naye kwa sasa. Kwa sababu hata masomo maana yake alisitishiwa. Nimeongea na walimu wake walimsitishia masomo. Nilichoamua nampeleka kwa bibi yake. Na wote waliohusika na wachukulia hatua, kwa sababu wanahesabika kama watekaji, mama yake na shoga yake.
Kweli. Sababu ili kumfundisha huyu mama Shadia vizuri, Lazima afundishwe kwa sababu kama mara ya kwanza nyumba kauza, mara ya pili mtoto. Sasa unafikiri tukio linalofuata ni lipi? Si atakuteka mpaka wewe siku ya siku. Ili ndoa isifanikiwe. Hapa anza dili. Yaani hapo umeongea point. Huwa kwanza huyu sisimizi ambaye anakuchokoa chokoa mwili. Andika huyu. Kwa ile milioni 10 ulikuwa unatoa, maana yake harusi ilikuwa hamna tena hapo sasa hapo.
Angeniumbisha kwa namna moja ama nyingine.
Da.
Unadhani hata harusi yetu na Mage tutafanya hela nyingi? Hamna, Baraka. Haina haja ya gharama. Harusi yetu sisi itabezi kwenye mioyo yetu zaidi.
Hilo wazo.
Itabezi kwenye upendo. Itakuwa tu simple ya kawaida kabisa. Ila nguzo yake kuu itakuwa ni mapenzi, ni upendo kati yangu mimi na yeye, kwamba ni kufa na kuzikana.
Sawa. Sasa kwanza nimefurahi kama utakuwa bado umemchukulia, umemsamehe mke wako. Hapo nimefurahi hapo kama upande wa Mage kwenyewe umeflash yale yote.
Yameisha Baraka.
Ni jambo zuri. Da, asante sana bwana Mponji.
Poa basi tuingie tu ndani hapa.
Unafikiri naingia ndani Mponji? Kiukweli kwanza nimefurahi. Unajua wakati nimetoka nyumbani na vaa t-shirt nyeupe, sikutegemea kama unavaa, kumbe tumekuja kutengeneza mioyo iwe myeupe yote.
Mioyo yetu meupe bwana.
Haya, mimi ni wai naelekea hivi kwa mzee mmoja hapa, kuna kitu fulani nakuja kufuatilia cha nyumba yangu kwa mjumbe pale. Kwa mjumbe hapo.
Ah, okay. Basi ngoja nikusogeze hapo.
Haya poa. Haya.
Sio kama mmepigana manake mambo haya.
Hamna ngumi. Shehu.
Be. Pole.
Kama viatu bwana haya. Unajua viatu vyetu vya kishalobalo hivi vina shida sana. Imekuwa bahati tunakutana mazingira yetu yale yale. Shemu wangu. Vipi? Umemwacha Mponji, umemwacha ndani?
Yeah, yupo ndani.
Sasa sikiliza Shemu. Afadhali nimepita hapa. Imekuwa bahati kuna siku nilikutana na Mponji, eh? So nakumbuka leo tulikuwa tumeongea siku ile pale.
Ndio.
Kama unavyojua kumuomba msamaha mwanaume mwenzako ni shida.
Ni kweli.
Lakini nilipokutana naye kuna mambo haya mawili nimejifunza.
Mawili.
Jambo la kwanza, eli lawama kuliko fedhea. Si unajua kumuomba mwanaume mwenzako msamaha sio kitu rahisi rahisi. Sio kitu rahisi. Lakini pale mimi nikasema bwana, bora yote mabaya yote nini, lakini tuombe msamaha tumalize tofauti zetu. Lakini nilipofika kwa Mponji kilichonishangaza, kuna jambo moja ambalo aliloniambia. Jambo la pili hilo ambalo nimejifunza kupitia hayo maneno yake. Anasema baya moja aliwezi kufuta mema yote. Unaona? Ujue ni watu wachache wanaweza kuongea neno kama hilo. Na mimi pale pale nikajifunza kumbe kuna watu wengi unaweza kumfanyia mema mengi, mema mengi akasahau. Yaani siku ukimkosea ile moja basi ndio yote umejaza. Basi hata mimi nikaona nilivyofanya vile, nikajua kabisa Mponji ndo kama wale wanadamu ambao wengine niliozoea kuwaona. Nikajua naye nikifika pale ni Mponji hatotaka hata kuniona. Lakini nilifika pale Mponji yuko fresh kabisa. Yaani mimi najitahidi kusojea mwanaume niombe msamaha, lakini Mponji anacheka na furahi, wewe ni fresh, ananiambia bwana usijali rafiki yangu, tumetoka mbali, yani yale mabaya wewe achana nayo, sasa hivi tufikirie ubwabwa. Na mimi unajua kwa ubwabwa eh? Yaani kwa ubwabwa sasa pale ndio iko hapo nikafurahi. Jamani, Mage, haya mambo kwa mume wako jifunze. Yaani kama vile unavyosikiaga kwamba mwanaume ni mwalimu kwa mke wake na mwanamke ni mwalimu kwa mume wake, basi wewe nenda kwa Mponji kawe mwanafunzi. Sema tu baby nisamehe. Yaani kila kitu kimeisha.
Shem bwana.
Kajishushe, kuna kitu utapata. Utakuwa wife material. Yaani ulizo nazo ukaongeza na vile utakuwa wife material. Mimi nimeshajifunza, yani hapa nikifua mbele, yani hata kwa mke wangu akiniona sasa hivi. Anasema mimi ni wai. Ni wai. Na wewe sasa nafasi yako, usisahau nafasi yako. Wewe unaweza kumshika popote pale.
Sawa. Oya Mage. Uso Mage bwana. Na wewe? Na wewe? Wow. Haya. Uso Mage, si ndio? Usijui ni nani?
Shadia. Haujambo?
Umeshindaje?
Salama, si wewe.
Safi Shadia. Mambo poa.
Vipi mpenzi wangu za kutokako?
Nashukuru. Siku ilikuwa ndefu lakini nashukuru.
Pole.
Asante.
Hivi mpenzi wangu Haji alikuwa anafikiria nini au alikuwa na mipango gani?
Mashadia ni fungu la kukosa au sikio la kufa. Hawezi kuacha tabia yake. Sijui alikuwa anataka hela sasa kwa ajili ya nini, mimi sielewi.
Kafanya haya yote kweli, kaona haitoshi. Anaamua tena kufanya hivyo vyote jamani. Hivi Haji ana akili?
Kwa kosa ambalo amelifanya sasa hivi naenda kumfunga na mshtaki. Mimi sitaki kabisa masiala.
Hana hata chembe ya utu. Yaani hana hata hofu ya Mungu. Kikweli Hajira kanitoka kabisa. Yaani saizi utakachokiongea mimi niko upande wako.
Hey, yes mama mtekaji. Sasa na mimi nitamfundisha ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wanajiteka wenyewe kwa ajili ya kujipatia kipato. Safari hii yeye na shoga yake nawatia ndani.
Waende tu.
Yeah, hiyo limeisha. Niachie mimi nitawashughulikia.
Twende mpenzi wangu basi ndani tukaongee.
Tukaongee ndani.
Twende tukaongee.
Acha Mage, mimi najua unachotaka tukaongee.
Wewe unajua mimi nataka kuongea nini?
Najua tu.
Hapana bwana. Niambie basi.
Unataka uniombe msamaha kwa kilichotokea? Kwa hiki kilichotokea?
Umejuaje? Ndio, najua nimekukosea mpenzi wangu.
No, usiseme hivyo, sawa? Angalia afya yako, sawa? Unajua huko umebeba nini? Mambo ya kwanza kuombana ombana msamaha wakati kosa sio kosa. Ulikuwa tu na nia njema. Njia nilopita mimi na ambayo unataka upite wewe, yote tungekutana pale tulikuwa tunamhitaji Shadia. Wote kwa hiyo ilikuwa ni lengo moja ila njia tofauti, sawa? Haina haja ya kuombana msamaha bwana.
Sawa. Asante mpenzi wangu.
Utajisikia vibaya, sawa?
Sawa. Asa mpenzi wangu, tunafanyaje kuhusu Shadia?
Shadia atakaa hapa siku chache afu nitampeleka kwa bibi yake.
Akakae huko.
Yeah. Kama kuna kingine tunaweza kushauriana sawa, ili mtoto apate masomo, hata akiamua kunipa nikae naye haina shida.
Kwa sababu masomo ndio muhimu, maanake mamake kamsitisha masomo huyu mtoto. Kama inawezekana tukae naye tu ili tumsaidie huyu mtoto.
Ngoja nikaongea na bibi yake, tutashauriana. Kama anaweza kuniachia mimi nikamlea, haina shida, wazazi wake si wapo. Takuja nani, watakuja wamchukue tu.
Sawa. Jambo la heri tungemsaidia huyu mtoto.
Kama abaki hapa asome haya. Kama bibi yake atasema tu wakae naye kijijini, watajua wao. Mimi ninaingia ndani bwana.
Aya, poa.
Shoga yangu, hivi unaelewa kwamba tunakaribia kufungwa? Mimi mwenzako naogopa. Yaani hapa sielewi. Utumbo umechanganyika na bandama. Mponje anatufunga yule. Yaani siwezi hata kulala kwa amani, na shauri tutoroke.
Mimi sikubaliani na hicho unachokisema kwamba si sijui tutoroke, hapana. Ila mimi ninachokiona bora twende zetu kwa Mage tukamuombe msamaha, afu tumwambie tuombee pia msamaha kwa Mponji. Si unajua Mponji kwa Mage hachomoe. Yaani hachomoe, ila akiguswa tu chali.
Mama Shadia, hivi unaona macho ya Mponji? Alikasirika yule baba, sijawahi kumuona kakasirika vile kama mbogo. Mimi mwenzako naogopa Mama Shadia, naogopa mimi mwenzako naogopa. Mpaka utumbo wangu na Yesu umechanganyika na bandama huko ndani. Yaani sielewi Mama Shadia, sielewi mwenzako nafanya nini.
Ushaanza sasa kuogopa. Kwani uogope na wakati unajua uko na mimi Mama Shadia?
Mama Shadia unapenda sana kuniponza wewe.
Alafu kila misheni tunazozifanya mimi na wewe.
Shogangu. Ila mimi sijui na mikosi gani na wewe Mama Shadia.
Hemu acha mambo yako.
Kila kwenye harakati lazima nikute mipango yangu yote na feli. Mara ya kwanza ni bansi, mara ya pili polisi. Hizi harakati za pimbi ndugu yangu.
Ila shogangu wewe na wewe sikia, yaani wewe itakuwa una gundu, sio bure.
Shogangu, nikose mikosi. Kazi yangu yenyewe udangaji nakwambia, huku kinatembea na wanaume kibao, wengine umiza watu huko, wakwambia hajarudi kwake huko mkiwa ananungunika, nisipate mikosi mchezo. Lazima mikosi na laana za kila mkoa, sijui za mkoa sijui nini.
Punguza ndugu yangu. Itabidi uende ukaoge kikombe huko kwenu.
Mbali kweli.
Sasa hizi Mage.
Salama.
Shadia, hujambo mwanangu? Niamkie. Aya. Mage, nilikuwa nimekuja kwa Mponje hapa utusaidie kutuombea msamaha kwa hiki kilichotokea.
Hajla, hiyo kazi saizi ya kukuombea msamaha wewe nishaimalizaga. Yaani sitokuja kukuombea msamaha tena kwa vitu ambavyo unavifanya. Lengo lako ilikuwa ni nini? Lengo lako kuniharibia na vitu nafanya mwenyewe. Mtoto mteke mwenyewe. Kuomba msamaha, unaomba msamaha nini?
Mage, fikiria kuhusu mtoto wangu. Unafikiri mimi nikishafungwa mtoto ataishije?
Hata mpenzi wangu sidhani kama atakusamehe wewe kwa vitu ambavyo unafanya vya kijinga. Yaani hawezi kukusamehe. Mnaweza tu mkaenda.
Mage, tunaomba utusamee. Mponje kitushtaki tukifungwa. Wengine sisi tuna familia kijijini kwetu zinatutegemea. Tunaomba tuombe msamaha kwa Mponji, tunakuomba.
Acha mkafungwe tu, acha mkafungwe. Mimi siumii kwa chochote. Yaani siumii kwa chochote. Acheni tu mkafungwe. Sitomwombea msamaha mtu, sitomshawishi mpenzi wangu na sitosubutu. Mponje ataamua yeye awazike au awasafirishe. Mimi kuhusu saizi nyinyi ni hapana, na saizi niko upande wa mpenzi wangu. Hajira, hata useme nini, sitokusupport. Mnaweza mkaenda. Nendeni.
Kuna muda unakata tamaa, na sasa na walimwengu.
Bashadia, ujue hizi siku mbili tatu nimekutafuta sana, kaa nataka kuongea na wewe, nimekuja nyumbani pia sijakukuta. Kwa Bashadia, nilikuwa nakuomba unisamee kwa hiki kilichotokea. Najua haya yote yanatokea kwa sababu ya magumu ambayo yanapitia kwenye maisha yangu. Naomba unisamee Bashadia.
Sawa. Lakini wewe kosa lako sio moja tu la utekaji. Unaona makosa haya? Kosa lako kubwa unamdhulumu mtoto haki yake ya msingi ya kusoma. Mimi nimemlipia Shadia ada ya miaka miwili mbele. Nimeenda shuleni kwake. Mwezi mzima hajaenda pale shule. Kwa nini hajafika shule mwezi mzima?
Bashadia, ni kwa sababu tu yani ya shida ambazo nimezipata mpaka akili inakuwa yani navurugika, nikaa sielewi naanze, yani nikaa sielewi kabisa nafanya nini. Naomba unisamee Baba Shadia.
Sasa usijali. Maana hapa ilipofikia tu inabidi sheria ifuate mkondo wake. Ukirudi nyumbani kwako utakuta barua yako nimempitishia mjumbe wake, mjumbe. Hapa nilivyotoka hivi nimeshampitishia mjumbe barua, unahitajika kesho kituo cha polisi. Ukawaelezee wewe kwamba ni shida zimesababisha ufanye utekaji, ni shida zimesababisha mtoto mwezi mzima hajaenda shule.
Bashadia, nakuomba Bashadia, nakuomba Bashadia.
Mimi sina cha kukusaidia.
Nakuomba
Utaenda kuomba polisi, hamna shida.
Bashadia.
Acha.
Shadia nakuomba, naomba tuongee tuyamalize.
Maisha umepotea kwa matatizo unayopitia. Muda unakata tamaa,